Mambo vipi mtazamaji, leo nataka nikujuze mambo matano mazito ambayo ulikuwa hauyajui, yawezekana hauyajui kuhusiana na rais ambaye ni hayati sasa hivi marehemu rais wa Burundi, si mwingine bali ni Nkurunziza ambaye amefariki dunia tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa cha kwanza kabisa labda niseme hivi, mwanadamu kama mwanadamu huwa anakuwa na mipango mingi sana, lakini anayeweza kuikamilisha hiyo mipango ya mwanadamu hakuna mwingine isipokuwa Mungu peke yake ndiye anayeweza kukamilisha, kwa sababu na uhakika hata Rais Nkurunziza mwenyewe kabla hajafariki alikuwa na mipango yake mingi kwamba atafanya jambo hili, atafanya hivi, kufikia labda mwaka fulani atafanya hivi. Hiyo ni mipango ambayo mwanadamu huwa anaipanga. Hata mimi ninakuwa na mipango yangu ambayo napanga nifanye hivi, ikifika muda huu nitafanya hivi. Lakini mwenye kukamilisha hiyo mipango mwanadamu yote ni mwanadamu, ni Mungu pekee yake, na si mwanadamu, wala si kujituma kwake, wala si bidii yake au juhudi yake, bali ni Mungu pekee ndiye anayekamilisha. Sasa hebu tuendelee na kikubwa ambacho nataka nikujuze kuhusiana na leo, kuhusiana na Rais Nkurunziza ambaye tayari amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55. Sasa cha kwanza kabisa ni kuhusiana na yeye mwenyewe Rais Nkurunziza ambaye namba moja, kitu ambacho inawezekana haukujui, haujui kwamba huyu rais alikuwa ana nini au ana vitu gani vizito kuhusiana naye. Cha kwanza, namba moja, Rais Nkurunziza alikuwa na uchu wa madaraka ambao ulipelekea hicho inaweza kusema ni namba mbili pia vile vile namba moja na namba mbili. Kwanza, Rais Nkurunziza alikuwa na uchu wa madaraka. Uchu wa madaraka vipi nitakufafanulia vizuri, lakini baada ya kuwa na uchu wa madaraka, uchu wake wa madaraka ulipelekea vifo vya watu zaidi ya watu 100 mwaka 2015. Hii yote ilikuwa katika kupigania kwamba huyu hafai, anastahili kuwa rais kwa sababu muda wake ulishapita. Lakini Nkurunziza aliweza kuendelea na kung'ang'ania madaraka. Kwa hiyo namba moja hiyo kwamba alikuwa na uchu wa madaraka kivipi? Kwa sababu katiba ya nchi ya Burundi, naweza nikasema kwenye swala la miura ya maraisi, naweza nikasema ni sawa sawa na nchi ya Tanzania kwamba ni miaka mitano mitano. Sawa sawa na nchi ya Kenya vile vile miaka mitano mitano. Lakini sasa kwa huyu rais, yeye aliye mwanzoni alichaguliwa na wabunge, kwamba bunge ndio likampitisha kwamba awe rais wa jamhuri wa nchi ya Burundi. Sasa alivyokuwa rais aliongoza miaka yake mitano akiwa amechaguliwa na bunge la Burundi. Lakini sasa baadaye ikapita awamu ya kwanza kuwa rais, lakini kikubwa ni kwamba tayari ni rais. Awamu ya pili ilipoingia akachaguliwa na raia au wananchi wake wakamchagua kwa kura, lakini mwanzoni alichaguliwa na bunge kwa kura za bunge. Sasa sijajua au walimpitisha tu kama bunge lilimpitisha tu awe rais, lakini awamu ya pili alichaguliwa kama rais kutokana na wananchi, kura za wananchi, na alishinda kwa kura nyingi sana, ambapo alishinda kwa kura si chini ya kura 60 na kitu, ilikuwa ni kwa zaidi ya kura 60 na 65. Alishinda kwa kura 69.41 katika uchaguzi wa kawaida ambao alishirikishwa au wa raia au raia ndo waliochagua au walipiga kura. Sasa alivyoshinda ikaendelea tena mwaka 2010 ambapo ndo ilibidi 2015 ambapo ndo ilibidi aache aendelee na mambo yake mengine kwa sababu ameshatumikia taifa lake kwa mihula miwili, yani awamu ya kwanza na awamu ya pili kuwa rais, lakini yeye akakataa. Sasa huo ndo unaosema uchu wa madaraka. Katiba inasema rais ataongoza mihula mitano mitano au mihula miwili kwa miaka mitano mitano. Yeye alishafanya, lakini yeye akasema katiba inaniruhusu kuwa rais wa mbili kwa kuchaguliwa na wananchi. Sasa sijajua hapo ni mkanganyiko na wa katiba au na vitu vingine, lakini kikubwa ni kwamba tayari alishakuwa madarakani akiwa rais awamu mbili. Sasa hivyo vitu vyote vina nani? Sasa baada ya kukataa hiyo kauli, na nchi yake iliingia vita kidogo na mpaka kupelekea kupigana vita mpaka ilibidi apinduliwe urais. Lakini sasa akaendelea ikashinda, baadaye akaendelea kuwa rais mpaka sasa hivi. Na sasa hivi uchaguzi umefanyika.
Ndugu yetu ndo mshtuko umempata, amefariki dunia. Sasa nikiendelea kwenye ishu nyingine, huyu Rais Nkurunziza, kitu kingine ambacho hukijui kuhusu yeye, inawezekana ulikuwa haujakijua vizuri, ni kwamba huyu alikuwa ni mwanasoka mzuri sana na ni mchezaji mpira, alikuwa anacheza mpira vizuri sana na kipindi hicho cha nyuma. Sasa ukiangalia katika video yake hii, hebu itazama hii video utaelewa nini ambacho nakizungumzia. Huyu mtu alikuwa ni mwanasoka mzuri sana sana. Lakini pia tukiangalia jambo jingine ni kwamba katika awamu yake, kipindi chake chote alichokuwa rais, alikuwa ni mtu ambaye anajumuika vizuri na Afrika Mashariki au Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tukizungumzia Jumuiya ya Afrika Mashariki kuna nchi ya Kenya, Rwanda na Tanzania, lakini ikiwepo Burundi na yenyewe tayari ilikuwepo katika jamhuri katika Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kulikuwa na Kenya, kuna Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, lakini pia kuna nchi nyingine ambazo kidogo ndo zinaendelea kuingia katika hiyo muungano wa Afrika Mashariki. Mtazamaji, hilo jambo yeye kuwa karibu na marais wenzake, uhusiano mzuri na marais wenzake, alikuwa yuko vizuri sana kwa sababu ameonekana katika matukio tofauti tofauti akiwa na marais wenzie katika kuongoza taifa lake. Lakini pia na kama haujui uhusiano, ukiwa uhusiano mzuri wa nchi na nchi au faida za kuwa na uhusiano mzuri wa nchi baina na nchi inasaidia sana, kwa sababu mwingiliano wa kibiashara na ushirikiano mwingine mwingi unakuwa ni rahisi. Ina maana unapopata tatizo nchi fulani, nchi hiyo jirani au nchi rafiki ya kwako inaweza ikakusaidia au ikatoa msaada kwa jambo fulani. Inaweza ikawa janga lolote likatokea na nchi fulani ikaja kusaidia na hilo tatizo. Hasa hasa nchi ya Tanzania imekuwa mstari wa mbele sana katika kusaidia nchi zingine jirani kwenye swala la chakula, kwa sababu Tanzania imebarikiwa, nchi ardhi yake imebarikiwa sana kwenye swala la chakula. Na kwa hiyo kitu kingine ambacho nataka nikwambie pia ni kuhusiana taaluma yake huyu Rais Nkurunziza, mpaka umauti unamkuta. Inawezekana ulikuwa haujui alikuwa anafanya nini. Nkurunziza alikuwa anafanya kazi, alikuwa ni anafanya kazi katika chuo ambacho alikuwa anafundisha yeye kabla hajaingia kwenye urais. Basi alikuwa na taaluma yake, alikuwa anafundisha chuo kikuu, na katika hicho chuo chake alikuwa ni mwalimu mzuri tu, lakini baadaye baada ya baba yake kufariki, kwa hiyo akaingia kwenye swala la siasa, na ambapo akaanza kuingia kwenye harakati za vyama vingine, ambapo na yeye mpaka kuanza kutumikia ubunge na baadaye kuwa rais. Mtazamaji, yawezekana bado hunielewi vizuri, hebu ngoja nikukumbushe kidogo kwamba huyu rais alikuwa amezaliwa mnamo tarehe 18 Desemba mwaka 1963, ambapo yeye ndiye aliyekuwa madarakani, aliyekuwa ambapo alikuwa amezaliwa. Lakini sasa kifo chake kimempata mwaka 2020, na inasemekana ilikuwa ni Juni 8 mwaka 2020 ndo mauti wake umempata mtazamaji. Kwa hiyo Nkurunziza amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 55, japokuwa ilikuwa bado umri wake lakini kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzoni, anayeweza kupanga yote na kukamilisha mipango yako ni Mungu peke yake, lakini si mwanadamu na si wewe mwenyewe kwa juhudi zako. Kuna watu wengine walifanya nguvu kubwa sana kwamba wasifariki mapema, kwa mfano kama Michael Jackson ambaye alikuwa na watu wengi sana, ambaye aliweka madaktari wengi kwa ajili ya kufanya check up mwili wake, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe pia alifariki akiwa na umri si chini ya miaka 55. Akafariki dunia. Kwa hiyo mtazamaji, haya yote anayeweza kukamilisha ni Mungu mwenyewe. Basi ni kwamba Nkurunziza alianza kuongoza taifa lake toka 2005 na baadaye Na baadaye toka 2005 mpaka 2020 mpaka mauti unamkuta amefariki akiwa madarakani, yani akiwa rais. Wakati huo tayari kulikuwa na rais mteule ambaye alikuwa amechaguliwa mwingine kutoka kwenye chama chake, na huenda kifo chake kimempata kwa sababu ya mshtuko mkubwa ambao yeye mwenyewe ameupata kutokana na kwamba na yeye akipiga hesabu anakuwa mtu wa kawaida badala ya kuwa rais na kuwa amiri jeshi au kuwa mwenye amri mkuu wa mwisho na wa kwanza katika nchi yake, kwa sababu ukiwa rais kila kitu ambacho utakisema hakuna atakayekipinga, kwa sababu rais kasema, kiongozi wa nchi kasema. Kwa hiyo hivyo huenda hiyo ikampelekea mpaka ashtuke, moyo wake ushtuke kwamba sasa mimi nakwenda kuwa mtu wa kawaida, ambapo mpaka mauti wake umemkuta Rais Nkurunziza. Lakini yote katika yote, safari yetu ni moja, hatujui kesho yetu, hatujui lini tunafariki, hakuna anayejua lini mwisho wake ni lini. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya yaliyo mema ya Mungu na kuendelea kufanya kazi kwa bidii, lakini na kumwomba Mungu atuepushilie mbali katika mambo mengine ambayo ya ajabu, kwa sababu wote tutakufa na mwisho wa siku hatuna namna, hatuna budi kwamba wote tutakufa. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Aman Sam, nikuache kwa kusema hivi, endelea kutazama video zingine ambazo zipo hapo nyuma. Kikubwa nimekujuza vitu kadhaa ambavyo ulikuwa haujui kuhusiana na Rais Nkurunziza. Asante, bye bye.